Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, katika siku ya leo nina ukumbusho mfupi kwa ndugu zangu Waislamu ambao ni siku yao wanasherekea Eid, kwamba pamoja na kusherekea siku hii kuu na siku ya furaha, tukumbuke siku hii ina adabu zake ambazo kisheria inapaswa kila Muislamu azizingatie. Na katika adabu hizi yako baadhi ya mambo ambayo inampasa Muislamu ayafanye katika siku ya leo na yako mambo ambayo inakatazwa Muislamu kuyafanya. Kiujumla wake, siku hii ni siku ya kutenda wema kwa kuonyesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa vitendo, baada ya neema kuu aliyotupa Allah ya itmam asiyam shahr Ramadhani almubarak. Tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani mpaka umemalizika. Hivyo inatupasa siku hiyo ni siku ya kutoa shukurani kwa Allah kwa kumwonyesha vitendo vyema. Na utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambazo anazungumzia kumalizika kwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anasema walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na ili mkabiri Allah kwa kile ambacho amekuongozeni na ili mpate kumshukuru Allah. Ndugu zanguni, katika aya hii ndo maana Waislamu ikifika magharib ya Shawwal basi wanaanza takbira na inamalizikia imamu akipanda kwenye mimbar. Na Allah mbele anasema wala'allakum tashkurun, hivyo shukurani ulipwa kwa watu kutenda matendo mema. Ikiwa kama Allah ametutendea wema wa kufunga na akatupa taufiki ya kuyafanya ya kheri, kisha katika siku hii ya mwisho ndo watu wakawa wanafanya maovu na mabaya, inakuwa ni makosa makubwa mbele ya Allah. Hivyo atakikana kila Muislamu afanye ihsani, afanye wema kiujumla yake, matendo yake yawe mema kwa Allah, lakini pia afanye wema kwa viumbe wa Allah. Miongoni mwa wema ni kuingiza idkhalu sururi ala almuslimin umuman walfuqarai walmasakin hususan, kuingiza furaha kwa Waislamu kiujumla, lakini kuingiza furaha kwa maskini na mafakiri. Yani wewe uwe ni masdar asurur, wewe uwe ni chimbuko la furaha kwa wengine. Hivi ndivyo Uislamu unavyotutaka. Uislamu uwe ni chimbuko la furaha kwa wengine, Waislamu wapate furaha nawe, lakini pia mafakiri na maskini wapate furaha kutokamana na wewe. Na furaha inakuja katika siku hii maalum, mfano kukaribishana katika chakula, kuwalisha maskini na mafakiri na kuwavisha mavazi kama vile Muislamu unavyopendeza, basi ukapendelea na wao pia nao wapendeze katika siku hii kuu. Na katika mambo ambayo hayaruhusiwi kiujumla wake, hairuhusiwi kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku ya leo. Watu wajiepushe na maasi. Yani isiyo siku ya leo tunashukuru neema ya kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kumwasi Allah. Mathalan, kuna watu wanapanga kabisa kwa makusudi waende wakaifurahia siku hii katika malahi allayalia, katika kumbi za starehe za usiku, klabu. Hili ni kosa. Kuna watu wanaazimia kabisa kuifurahia hii sherehe kwa kunywa pombe, kwa kulewa na mambo mengine ambayo hayafai kisheria. Hivyo inawapasa Waislamu wajue kwamba ni siku ya kushukuru kwa kuonyesha vitendo vyema kwa Allah na kujiepusha na mabaya. Si siku ya kufurahia kwa kusikiliza miziki, kwenda katika makumbi ya starehe ambayo ni masdaru arradhail. Makumbi ya starehe yote, maklabu ni chimbuko la uovu ndani yake, na ndo mawa shayatin, ndo mafikio na maficho ya mashaitani. Kwa hivyo natoa nasaha zangu kwenu ndugu zanguni katika imani, katika siku hii tuwe na furaha, lakini tuwe ni sababu ya kuwafurahisha wengine. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie Idi ambayo ni yenye kujirudia na ajalie baraka katika Idi hii na atusamee madhambi yetu, atukubalie funga yetu.
Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk wa jazakumullahu ahsanal jaza.